Gwamaka Mohamed Mgwasi mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa mtaa wa Airport kata ya Iyela jijini Mbeya, amedaiwa kuuawa na kaka yake Yohana Mohamed Mgwasi mwenye umri wa miaka 29, chanzo kikidaiwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia. Sakata hilo limetokea mapema mchana Jumapili Julai 26, 2026 baada ya kaka huyo kumfuata mdogo wake kwenye biashara zake kama anavyoshuhudia baadhi ya majirani. Innocent Mwaipopo ni shuhuda rafiki wa marehemu, anaeleza namna tukio lilivyotokea. Mchungaji Rayton Kiomba ni jirani na rafiki wa familia hiyo, amesema mtuhumiwa mara kadhaa amekuwa akifanya fujo kwa ndugu zake ikiwa ni pamoja na vitisho vya mauaji.
Historia ya marehemu Gwamaka Mohamed Mgwasi. Marehemu alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 2004 hapa mjini Mbeya. Amepata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Pambogo. Baadaye akajiunga na masomo yake ya sekondari katika shule ya sekondari Forest. Baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, alikuwa akijishughulisha na kazi ndogo ndogo za kiujasiriamali hapa mjini na sehemu mbalimbali. Umauti wake. Kifo cha marehemu kimetokana na shambulio la kuchomwa kisu siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 7 2026 jioni, ambapo juhudi za kuokoa uhai wake zilishindikana. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa majirani na marafiki wa marehemu ambao walishiriki kikamilifu kumkimbiza hospitali. Pia tunawashukuru wachungaji, majirani, marafiki na watu wote walioshiriki kwa hali na mali katika msiba huu. Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, usitutie majaribuni, bali utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa. Pokeeni mbaraka ninyi nyote. Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.